Tukiingia katika taarifa nyingine, uwanja ambao unapaswa kuwa ndio mwenyeji wa mwaka huu wa shughuli za Mashujaa Day tayari umeshaanza kupata sura mpya, na leo katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho anasema kwamba uwanja wa Gusii ambao ndio utakaokuwa mwenyeji wa mwaka huu wa shughuli hizo upo katika hali inayoridhisha kwa kiwango kikubwa, akisema kwamba zaidi ya kwamba uwanja huo una uwezo wa kubeba zaidi ya watu 25,000, lakini kutokana na mazingira haya mapya ya COVID-19 ni watu 3,500 pekee watakaoruhusiwa kuwa katika shughuli hiyo itakayoongozwa na kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta.
We will be conscious of the requirement of the COVID protocols so that we do not become a problem even as we celebrate. And therefore, the usual hosting of crowds and crowds inside here may not happen. The usual display of the kids and scouts, police, we may miss a bit of that as we observe the protocol.
We have put screens all over, including very big domes in the golf course and in places in town where the cases will be able to see what's going